Kwa majina ninaitwa Damaris Lesiamito, niko na miaka 48, niko na watoto wa sita. Nilikuwa ninaishi hapo tangu kitambo mpaka sasa juzi basi Pokot wakatuwavamia, wakachukua mbuzi, wakachukua ng'ombe, tukatoroka kidogo, tukarudi tukalima. Wakati tunakuwa hata mahindi imetokezea. Wakati tulikuwa tunapalilia hiyo mahindi, wanatupitia tu hapo chini, unaona wanatuchungulia hapo, wanataka kutupiga marisasi. Sasa tukatoroka, tukaenda tukaishi basi kwa watu. Sasa shida, huwezi endelea kwa mtu, hakuna kenye unafanya tena, watoto hawawezi sikia vizuri wakikaa kwa watu. Sasa tukasema mpaka tuamue tukae manyumbani, kama tu hawezi ua mtu bila mbuzi na kitu ingine, wacha tukuje tukae hata na shida. Hata sasa hivi jioni saa 12 tunafunga kila mahali, unaingia nyumba na kila kitu, maji na kila kitu, unaenda kukaa ndani mpaka tena kesho saa 2, hakuna kutoka. Ile shida tunakimbishana naye tena kwa shida mingi, hii shida ya kusomesha watoto. Ulikuwa na mbuzi, ulikuwa na watoto, hakuna sasa chochote, unakaa hivyo, unaamkia hapa, ukiamka tu ni kuwekelea tu hiyo turungi, hakuna. Sasa hiyo pesa ya hiyo kampuni imetusaidia, hata watoto wamepata kitu ya kukula, hata wakati ile unapata watoto wenye wako university unalipia nyumba. Hata na mimi nimenunua mbuzi tatu kwa hizo mamwezi, nitapata hata at least kitu tu nitakamulia hata kama mtoto mdogo huyo. Hata hawa watu wa hii kampuni tunaambia hawa kama tu wanaweza kutusaidia tena, tumeshukuru. Hata vile wametusaidia tumeshukuru. Naomba tu Mungu amani ikuje, kama tu mvua imerudi na tuko na amani, tutaendelea kulima na tutaendelea kukula na tutaendelea kuishi, hata watoto watasoma.